Niongee, nipe time, nipe time. Hmm?
Mambo gani hiyo? Delete hizo. Delete hizo. Delete.
Steve, Steve, huyo mtu hajakosa.
Delete hizo video. Delete hizo video.
Steve, huyo mtu hajafanya makosa.
Delete hizo video. Na nikuue.
Steve.
Excuse, dakika moja tu. Ni aje?
Picha man.
Uko poa?
Ko fine.
Mi naitwa Thomson. Mi ni content creator. Nilikuwa nazurura tu hapa hivi nikitafuta subscribers.
Okay.
Ya nafanya kwa kampuni ambayo inaitwa PASTA SHOW.
Okay.
Yeah, so nilikuwa naomba tu usaidizi yenyu if you don't mind mnaweza nisaidia.
Okay, karibu.
Yeah.
Mama Steve.
Unaitwa Steve. Wow. Na
My wife.
Stacy.
oh, Stacy, ni aje?
Mm. Poa.
Okay, did you naona mnakaa watu wazuri. Si tusimame tu hapa tuongee dakika moja tu mkinisaidia ni subscription. Mshasikia jina kama PASTA SHOW mahali?
Sijaisikia.
Hujaisikia pia?
Mm.
Na hata mjaiona hii sura yangu mahali?
Ndio familia lakini ni kama sija.
Hapana, sijawahi.
Hujawahi?
Mm.
Ah, si tusimame hapa basi tujuane tu vizuri. Unajua pia ni mzuri.
Kuna haraka.
Oh, hata sita take much of your time, dakika moja tu.
Oh.
Yeah, actually venye nimewambia mi naitwa Thomson. I'm a content creator na nafanya kwa kampuni inaitwa PASTA SHOW. So hii PASTA SHOW huwa tunadeal na mambo na ndoa, wanandoa, na bado tunadeal na mambo ya kuweka sola. Ni kampuni kubwa. Bado tunadeal na mambo ya advert. Ukiwa na biashara yako unataka ifanyiwe advert, unaweza tutafuta, tutakusaidia. Yeah, so tulikuwa tunatembea hapa tukiangalia subscription. At least kama mnaweza tusaidia na subscription.
Oh, mko TikTok ama?
Yeah. Yeah, tuko both TikTok but sana sana tuko YouTube.
Oh. Oh.
Yeah. So si ningeomba tu juu najua nikiwaambia muende msubscribe mtasahau.
Ah, hatuwezi sahau.
Mimi najua Wakenya wake.
Hatuwezi sahau.
Sisi Wakenya tunakwanga tukitoka hapo hiyo kitu inaishia hapo.
Na sahii hatuna data.
Unaenda.
Mi sina data.
Haina shida, nitakuhotspot. Yeah, nitakuhotspot. Actually.
Yani kaa moto inaisha.
Acha hata ni hii imetosha 16%. Let me.
Na kwani ule anaturecord?
Oh, pole sijawaambia. Si umesikia nimewaambia mimi ni content creator.
Oh.
But bado hata irecord.
Oh.
He's not recording mpaka nyinyi ndio mnipe ruhusa ndio tuanze kurecord.
Oh, sawa.
Okay, sawa.
Yeah, usikuwe na wasiwasi. PASTA SHOW. Ndio hii unaiona?
Mm.
Unaingia tu hapo hivyo kwa channel una subscribe unakuwa member.
Oh. Oh. Na uko na members wengi.
206 tunang'ang'ana tu.
Mm.
Sasa tunataka tufike at least 300,000 before December. Yeah. PASTA SHOW. Yeah.
Okay, sawa.
Yeah, so hata unaweza ona content tunafanyanga, unaweza ona vitu huwa tunafanya.
Mm.
So, unaona kama hapa huyu ni mimi hapa nikiwa na hawa jamaa na hawa watu, imagine tuliwazawadi 30,000 na 6 cows.
Kweli naiona. Mm. Ah,
What?
Yeah,
Hey, hiyo ni poa.
sijui kama pia nyinyi mnaweza penda kwenda na hiyo zawadi.
si ndo.
Just like that.
Yeah, so yeah, but ni kitu tu tuna agree tu.
Mm.
So umejua by the are you couples ama ni mtu na sister yake ama ni yeah, couples.
No, we are couples. Yeah, it's
Yeah.
You're married?
Yeah.
my wife, yeah.
Ah,
Yeah.
Mm.
na bro uko na taste. Well, uko na taste, eh?
Yeah. Asante, asante.
From where?
Me, I'm from Siaya.
Siaya County.
Yeah.
Huko kwetu.
Huko kwenyu.
Hey, bro.
Yeah.
Ulisema unaenda one on one hadi Siaya.
Ndo hiyo. Siaya.
Umeingia huko kwa baba.
Yeah, from Kiambu to Siaya.
Umetoka Kiambu.
Yeah, Kiambu banana to Siaya.
Ah, ah. Na ilikuwa aje mkanini? Si mkuje tu tusimame hapa tuongee. Nasikia mko na story tamu. So by the way, so sisi channel yetu ina deal na mambo na mandoa.
Mm.
So sijui kama mtaturuhusu tu tuweze kurecord.
Okay.
At least mtupatie ka advice.
Sawa.
Ni sawa kama ni
Iko sawa?
So ni shida.
kitu legit ni sawa.
Ni kitu ya ni advice tu, ni legit.
Okay.
Umeona hata kwa channel ni legit.
Yeah.
Yeah, so acha niruhusu tu niwaekee niitwa mic. Acha nikuwekee hapa ndio niwasikie kenye mnasema. Yeah, so unaweza wekea bibi yako usiseme oh, huyu kijana eh. Unaweza mwekea tu. Hii ndio inafanya hivyo. Nice one. So, unaitwa nani?
Mm.
Ama Steve.
Steve.
Yeah.
Aha.
Mtoka Kiambu, Banana.
Aha. Okay.
Na hapa ni mtaa ya home.
Ah. Na this is your wife.
Huyu ni wife yangu.
Ah,
Yeah.
Mm.
sipe tukujue jina.
Oh, mi ni Stacy.
Stacy from Siaya County.
Yeah. From Siaya County.
Siaya pande gani?
Alego.
Ah.
Mhm.
Hey.
Siaya Kababa. Mm.
Nini ilikumotivate ukaenda huku bro? Na venye huwa anasikia hiyo pande ya Mlima na huku kwetu kuna kwanga na shida.
Hazipatani.
Yake ilikuwa aje ukafika huku?
Okay, ile zamani kulikuwa na hizo boundaries, usioe huku, usioe huku.
Uh-huh. Mhm.
But nowadays generation ya sasa tunajaribu kumaliza pia ule ukabila, hatuna ile mambo ya zamani.
Mhm. Okay. Yeah. Yeah. Come to hapa mama.
Yeah. Mm.
Come to side.
Mm.
Hapo utakuwa tu sawa. Yeah.
So hatufuati sana zile mila za zamani.
Mhm.
As long as mnaelewana, unajua tabia za mtu, wazazi pia wana shida.
Mhm.
Kitu ya muhimu ni kwamba kuna heshima katikati yao na wazazi wetu.
Okay. Mhm. Yeah.
Na upendo.
Tunaona hakuna shida, tunapendana.
Mm.
Kweli.
Yeah.
Yeah, si kama zamani. Unajua zamani ulikuwa baba yako akakutafutia msichana apeleke mbuzi, humjui,
Mhm. Bora amekuletea.
bora amekuletea,
Mm.
Huyo ndio utaoa.
Mm.
huo ndio utaoa. Saizi watu wamesoma.
Hakukuleta shida wakati ulimpeleka nyumbani?
Okay, ilionekana ni kitu si kawaida sana, lakini kila kitu ni kuzoea,
Mhm.
Mm.
mazoea.
Okay.
Huyu ni mtu kama yule mwingine, kabila si kabila, bora tunaelewana, kuna heshima home.
Okay. Aha. Ni ukweli.
Na nampenda sana kama wife, anaheshimika home, pia
Ah.
Mm.
anaheshimika kwao.
Ah.
Yeah,
Mm.
Unataka kusema kwaru hakuleta shida Dani, hakuleta shida.
Mm. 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 Hata walifurahia sana kabisa kabisa.
Alifurahi ukienda hiyo side ingine. Aha.
Mm.
Aha. Na what about mother in law? Mnasikizana?
Ah, wako sawa kabisa.
Ah,
Yeah, wako sawa.
si rahisi bro. I love that by the way.
thank you.
Mm.
Hata mimi very soon nitavuka mlima.
Yeah. Come Mlima.
Karibu.
Welcome to Mlima.
Okay, nitavuka mlima na nione mambo yangu venye itakuwa.
Mm. Mm.
Itakuwa fiti, jaribu.
Si maybe nyota yangu iko huko.
Eh, exactly.
Iko.
Si
Kama yangu ilipatikana huko babe.
Siria?
Eh.
Ah, miaka ngapi kwa ndoa yenu?
Yeah. Kwa ndoa yetu saizi tuna about 6 years.
Eh, tunafikisha 7 hii mwaka.
Tunaelekea 7, yeah. Tunaelekea 7.
Oh, hii mwaka ikisha inaingia 7.
Yeah.
Yeah.
Ah, changamoto gani mmeona kwa hiyo?
Mm.
Mko na mtoto?
Yeah.
Wangapi?
Tuko na mmoja
Mmoja.
Aha.
na very soon tunatarajia.
Na unaona
Mm.
Ako kwa tumbo mwingine.
Yeah. Mm.
Umemhesabu kama bado hajatoka.
Yeah.
Okay.
Mm.
Challenges kama mwanaume kwa hii ndoa hiyo miaka 7 ni gani unaweza sema umeonea challenges? At least pia wanaume wengine hapo nje, unajua kuna wengi husema bibi akimsumbua ili atafute mwanamke mwingine apunguze stress. Is that a good thing ama wewe unaona kivipi? Wewe una solve aje challenges zako?
Okay, sisi husolve kukaa chini, kuelewana na kuangalia makosa imetoka pande gani, kwa sababu ya kesho.
Mhm.
Sio shida ya jana bado inatusumbua leo, sababu watu ni watu.
Mhm.
Huku nje kuna story mingi. Ukisikiza story za watu, sisi wawili tunajua sisi tulielewana, hatukuhusisha nani ama nani ndio tuoane.
Mhm. Yeah. Yeah.
So tuna prefer kusolve sisi wawili badala kuitoa nje, na inakuwa rahisi kwa sababu tukitoa nje huenda una beef na kwetu ama kwao.
Okay. Okay. Aha. Mhm. Aha. Aha. Kuja usimame hapa. Aha. Enda home, toka hapo.
So zile story mingi huletwa na watu zinafanya mna separate.
Aha. Okay.
Tunaona ni better tuisolve sisi wawili, na ikituzidi tupeleke kwa wazazi kushinda kuitoa nje.
Mhm. Mhm. Okay. Okay.
So unapata ndoa yetu ina move on vizuri.
Ah.
Si kwamba hatukosani, sisi ni watu.
Mhm.
Mm.
Sisi hukosana lakini tuna solve.
Mhm.
Yeah.
Oh, sijakataa watu solve.
What about you, ma'am? Miaka 7 si rahisi mwanamke kuvumilia.
Yeah.
Ndio wanasemanga mwanamke ndio huwa msingi wa ndoa.
Exactly.
Wewe umefanya nini? Siri yako imekuwa gani?
Okay, mi kwangu siri yangu imekuwa kuwa mwanamke ambayo ana submit. Kusubmit kiaje, as in kuelewa mzee wangu wakati ako nayo, wakati hana. Unajua shida zinatokanga kwa ndoa wakati unapata mzee wako hana hiyo matime, utaki kumwelewa ya kwamba hana kakitu.
Kweli.
Unataka tu saa zote akuwe nayo, na pia kitu inafanyanga sana sana mostly upate kuna vita kwa ndoa, unaona fulani ako hivi. So you want to be like that person. Na ujue ule mtu anafanyia, anatoa zake wapi ama pesa yake anatoa wapi.
Yeah.
So in order to avoid hiyo kukuwa na mpango wa kando ni kumpenda venye yuko, kama leo iko, kama sisi kuna time anakosa, tunajua wenyewe amejaribu, we eat what we have.
Yeah.
Ama sometimes tunaomba our family, mama yake, cause mimi ni orphan. So parents wake ndio wangu. Ya sasa zingine, but issue zetu mostly tunazisolvingi wawili kwa nyumba, hatujaitoa nje.
Okay. Wow.
Yeah.
Do you think it's a good decision? Venye nasikianga mwanamke anaona akikosana anasema I can stay without you, I can do without you. Do you think that is a good thing yenye inatulead kwa single mothers?
Yeah. Inatulead cause wanasemanga kuna power kwa kitu umeprophesy na mdomo yako. So wakati umeshatamka I can live without you, unaweza live but maisha yako itakuwa mzuri cause Mungu hakuwa wazimu kuumba Adam na Eve na akawaleta pamoja. Alikuwa na reason, unaona? So najua lazima niishi, nafaa kukuwa na huyo maisha ya single si mzuri. Ndio maana ukiwa na mzee unafaa umshikilie.
Okay.
Yeah.
Which advice can you give those ladies wenye wako hapo nje, mwenye ameachilia ndoa yake, mwenye ndiye anafikiria kuachilia ndoa yake juu ya changamoto? Unaweza mpea advice gani hapo?
Okay, mi kitu naweza ambia wanawake kama hao ni huku nje hakuna mahali pa kuzuri. Kama huwezi appreciate ile kidogo uko nayo, meaning hata huko nje ukitoka bado utataka more. Hata nyumba msingi yake foundation lazima ikuwe strong, ndio building kama hii iweze kusimama.
Kweli.
So mwanamke anajenga nyumba yake na mikono yake, at the same time anaibomoa na mkono yake.
Ni kweli.
Yeah, so naweza waambia tu wakuwe kama Proverbs 31 woman.
Proverbs 31.
Yeah.
Hiyo ni the book of
Proverbs.
ni Old Testament.
Yeah.
Ah, naona mke wako ni mtu wa kanisa.
Asante ya.
Ah, nimeshika hadi Bible kweli. Pia wewe unaenda kanisa.
Ya, si tunaenda kanisa wote.
Okay.
Yeah.
Advice gani utapatia wanaume hapo nje ama vijana?
Naweza ambia vijana, ukiona vimeundwa, kitu ya kwanza ukiona vimeundwa, jua ukiona vyaele, nasemekanaga
Ukiona vielea vimeundwa.
jua vimeundwa,
Vimeundwa.
Ah, wanasemangu ukiona vielea jua zimeundwa.
jua zimeundwa, lazima ujitengenezee.
Eh.
Yeah.
Vile unaona mwingine yuko, tengeneza wako hivi.
Lakini bado kuna kwanga na issue, unaweza tengeneza unyang'anywe.
Okay, kunaweza kuwa na issue kama hiyo, but unge prefer ukuwe na kitu mbaya ndio usinyang'anywe?
Eh. Ah, sijamaanisha hivyo.
Okay, basi wewe kuwa na hiyo mzuri, tengeneza, afadhali unyang'anywe.
Ehe. Ehe.
Kitu ingine, kukosana na wife, mdivorce. Hakuna malaika ambao umetupa huyu uchukue malaika. Same same utachukua mwanamke. So solve na huyo huyo mwenye unajua, kwa sababu ukimtupa si kwamba utachukua malaika, utapata mwanamke maybe mbaya kushinda huyo.
Kweli.
Na ndoa ni kuvumiliana. Ndoa ni kuvumiliana, kitu moja kila mtu anafaa kujua. Ukiona watu huku nje wanacheka, wanasikizana, kwa nyumba kuna moto lakini hawaitoi nje. Wanang'ang'ana nao, wanazima na boma inasimama.
Nasimama.
Hiyo ndio kitu naweza ambia mayouth.
na wazee nje.
Kuna kitu umesema ukanikumbusha mbali wenye nilikuwa naambiwa. Umesema mwanamke ukimfukuza hakuna malaika.
Hakuna malaika.
Utapata tu yule yule na ana tabia zake.
Wewe jua ni mwanamke bado utaleta hapo kwa nyumba. Ana tabia zake.
Wanasema nyoka ni yule yule, ngozi tu ndiye anageuza.
Yeah.
Ndio hiyo, asante.
Si ni kweli?
Ama rangi.
Ndio hiyo. Na sumu na ile ile ya nyoka.
Sumu ni ile ile, ngozi ndiye anageuza.
Wewe ng'ang'ana naye hapo ndani.
Okay. So, kwa hii society tunaamini kuwa wanawake siku hizi wanapenda kwenda nje ya ndoa. Unaamini hiyo kitu kama hiyo? Kama wewe mwanaume, unaamini wanawake siku hizi wanapenda kwenda nje ya ndoa? According to the research yenye imefanyika, tumepata wanawake wengi out of 98, out of 100, acha niseme 97 wanapenda kwenda nje.
Okay.
Unafikiria shida inaweza kuwa inakuanga nini?
Mimi nafikiria shida kubwa ya wanawake kutoka nje ni malezi na mazingira.
Unamaanisha nini na malezi na mazingira?
Namaanisha ikiwa ulilelewa vibaya. For example, mama alikuwa mlevi, baba mlevi, hukuwa na mtu wa kukuchunga, ulilelewa vibaya. So pia wewe kwenda pale kwa kutoka nje kwako iko kitu ngumu. Nirudi
Like huko umefungiwa maisha, huko umekaziwa maisha, hiyo ni kitu.
ya hukuwa na mipaka yani, ilikuwa wewe ndio kila kitu kujitawala.
Aha.
Kitu ingine huwezi linganisha mtu amelewa ghetto sana, kwa mfano Korogocho, na mtu amelewa Runda.
Huwezi.
Huwezi linganisha, tabia zao zitakuwa ngumu, zitakuwa hazifanani.
Kweli. Tofauti, kweli.
Mtu wa ghetto kuita mwingine umbwa sio big deal, ni normal.
Ni kitu normal.
Lakini ukienda Runda ukiitana hivyo mpaka kila mtu atastu, huna adabu.
Huna adabu.
So malezi inachangia na mazingira yenyewe. Naona hiyo ndio kitu inafanya ndoa zinavunjika, usherati ama kutoka nje kwa ndoa ina hike sana, haswa kwa slums.
Okay.
Yeah.
Anyway, kuna msemo huo anasema unaweza kuwa mwalimu wanasemanga unaweza kuwa mtu wa kunyoa anaitwa aje? Mnyozi ama anaitwa aje?
Kinyozi.
Huyu mtu wa kunyoa sasa mnyozi ama
Oh.
Huo ndio mnyoani huyo.
nani? Watatuambia hapo. Huyu mtu wa kunyoa asijui anaitwa nani, lakini
Mnyoi huyo.
Mnyonyozi ama.
huyo unaweza kuwa mnyozi mzuri sana lakini huwezi jinyoa.
Ni ukweli.
Kweli.
Waweza kuwa daktari mzuri sana lakini huwezi jitibu.
Kweli.
Inaweza kuwa hii mawaidha unatupatia, unaweza kuwa unagongewa, unasaidiwa kazi huku nje. Inaweza kuwa unasaidiwa kazi huku nje.
Hapana. Hiyo hapana.
Acha jisemee. Unajua mwizi hata akishikwa hawezi sema ni mwizi, atakataa tu. Inaweza kuwa unagongewa, unasaidiwa.
Hilo ndo
Si unaamini kuna kugongewa? Kugongewa unaamini iko,
nasikia, sijaona kwangu.
lakini unasikia.
Nasikia hiyo story.
Inaweza kuwa kuna mtu ambaye anakusaidia kazi.
Hiyo ndio swali nyeti sasa hiyo. Ni Sidhani.
Haufikiria.
Asifikiri, sijawahi hata kuimagine.
Ushaishuku mke wako hata siku moja maybe kuna
Ah, zi, zi, zi. Tunaishi poa, sijawahi kumshuku.
Okay.
Yeah.
What about we mama? Inaweza kuwa bwanako. Yes, nasikia wanasema siku zinafika zenye mwanaume atakuwa na wanawake wa saba.
Yeah.
Nimesikia ni mtu wa kanisa. Si ndio?
Kuna verse inasema hivyo but haimaanishangi hivyo.
Inamaanisha nini? Inamaanisha hivyo.
Hapana.
Tusibadilishe maandiko. Wanasema siku inakuja mwanaume atakuwa wengi, si ni kweli?
Atakimbiliwa na wanawake wengi.
Na hizo siku si ni hizi siku.
Si kwangu.
Okay. Yaweza kuwa hizo siku zenye walisema kwa Biblia imemfikia mke wako, bwanako.
Ai, hapana. Kulingana na venye namjua, sidhani.
Hujai mshuku.
Hata sijaitaka thought kama hiyo cross my mind. Sitaki kusuffer into depression.
Oh, anasema simu yake wewe unaguza.
Yeah, naguzanga.
Okay. Mara ya mwisho uliguza lini?
Hata leo I think asubuhi.
Okay.
But si kuchokora.
Wewe unaguza unaendanga wapi sana?
Kwa M-Pesa.
Peke yake.
Mm.
What about yake wewe unaguza?
Ah, sishughuliki, namwaminia tu.
Unamwaminia?
Yeah, na simu yangu simwaminia.
Okay.
Mm.
Si basi, situfanye hii kitu. Ndio niwapatie this 30,000 na ng'ombe sita zenye nilikuwa nimewaambia hapo.
Mm. Mm.
Mm.
Si unisaidie simu yako, unisaidie simu yako. Niangalie kama mnaenda, kama kenye mnaniambia hapa ni ukweli, hamwendi nje ya ndoa.
Mm.
Hakuna shida.
Nitolee password. Nisaidie yako pia. Naona mnaaminiana vizuri sana.
Yes, si tunajuana.
Mm.
Napenda hii ndoa. Napenda hii,
7 years si mchezo.
lakini kenye najua wanasemanga, unajua watu wa kwetu, mimi sitakudanganya.
Mm.
Watu wa kwetu wanakwanga vichwa ngumu as long as alego.
Hawa sasa.
Si ati hata si ati na unajua pia mimi huko ni home and I know our ladies vichwa ngumu ndio wanakuanga vichwa ngumu.
Ah, ni pande moja, labda ni pande moja.
Si wote.
So sijui huyu
Nadhani ni pande moja huyu.
Mi niko different.
ah, mtu different.
Sijaona. Mm.
Kila mwanamke unajua atasemanga mimi si kama wanawake wengine.
Na mi ni
Mm.
Kwani hao wengine ni akina nani?
Ndo hawa.
Ah, yeah.
Eh?
Ah.
So unaangalia nini na nini?
Actually naangalia tu messages nione kama unaenda nje ya ndoa ama uendi.
Oh.
Understand? Hakuna kitu sijawaelezea by the way.
Mm.
In case nipate unaenda nje ya ndoa, haendi nje ya ndoa, hii mambo ya pesa na ng'ombe tuna cancel.
Mm. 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 Asi tunajua tuko sawa, si ndio babe?
Sheria ni lazima nyinyi wote
Tukue wasafi.
Hakuna shida.
ndio hiyo,
Mm.
Mhm.
ndio mpate hii hela.
Fiti.
Ni sawa sawa?
Mm.
Haya. Simu yako imezimika tena, sijui umeiashia wapi?
Mm.
Oh.
Mm.
Nisaidie tu hiyo mic in case nipate, acha nichukue ya mzee.
Mm.
Unajua inaogopa kushika wasiseme oh, mzee kijana nia yako. Na wajua. So lazima niwe mjanja.
Kweli kweli.
Naona umeshikilia chama.
Eh, chama ndio zinatusaidia kama wamama. Mm.
Naona umeishikilia kuishikilia.
Mm.
Naona hapa ameongea Kijaluo, anasema unampea mapenzi hatari. Anasema jarabuni mia hera maliet sana. Wajua anaongea na rafiki yake. Huyu ni rafiki yako ama sister yako?
Ah, huyo ni sistangu.
Oh, ni sister yako.
Mm.
Napitia hiyo conversation nacheka tu.
Mm. Wanasemanga wajui mapenzi ndo nilikuwa namwambia.
Oh.
Mm.
By the way, unaweza confirm are they romantic than us? Tumewazidi, si ndio?
Yeah, hapo.
Ah, yeah.
But they are trying.
Yeah, they are trying. Okay. Umesikia?
Nasikia.
Yeah.
Ndaongeza kasi.
Tabidi.
Hii simu imagine sioni ikiwa na shida. This phone is clear. It's clean, very clean.
Iko fine.
Very, very clean.
Mbuzi, mbuzi tunaenda na mbuzi na
Niweke nini? Niweke password tena. Very clean. Haina mnaenda nayo.
hiyo tunaenda nayo.
Unajua nikishapata huko clean, unajua wazee naye wakisha huwa na focus siku hizi kwa ndoa na mambo mingi mingi. Maybe mambo ya pesa ikusumbue, lakini si mambo ya mapenzi.
Ndio hiyo. Ah, mapenzi tunamaliza kabisa.
Kunakaa kunyesha.
Weather inakaa mbaya. Acha ni hotspot hii simu kidogo. Lakini tusherekee tu mvua, si ndio?
Ni baraka. Bebu, kwani kuna shida? Mbona unaangalia huko juu?
Hiyo nyumba naona ni riski. Pepo ikikuja nini hiyo mabati. Anguka juu ingine.
Kasoro ni nani?
Ah, ni best yangu huyo.
Rafiki yako?
Una shida naye?
Kuna any fishy messages zenye naona mna chat naye hapa. Mlikuwa mnaongelea nini?
Rafiki ya kawaida na message za kawaida.
Mnaongelelea like hii sasa hii story yenye anakuambia hapa mlikuwa mnaongelelea nini?
Story gani hiyo?
Unajua? Nataka nimwage unga.
Hakuna story mbaya yote hapo.
Ni story mbaya.
Tena Kasoro ni mwanaume.
Si ni mwanaume ndio maana hata anakuuliza.
Ah, ni
Nakushangaa bana. Nakushangaa. Jamaa tunafanya naye kazi.
Bwanako anafanya kazi gani?
Mzee wangu. Mzee wangu ni mtoto wa jua kali.
Jua kali.
As in, ana deal sana sana na interior design.
Hivyo ndio uliambia amejiajiri.
Amejiandika.
Hivyo ndio uliambia bibi yako?
Yeah, hiyo ndio kazi nafanya, nimejiajiri.
Hiyo ndio uliambia bibi yako wewe ni interior designer. Hivyo ndio ulimwambia.
Yeah, najua.
Lakini in real sense,
Kwani wewe unafikiri anafanya kazi gani?
okay, isikuwe like nakuchimbua. Nataka
Unajua ni kama kuna kazi ingine maybe unafikiri anafanyaje.
kuna message ziko hapa ndio zimenistua yenye
No, hizo ni za material vile tuna
Labda ni colleague.
umesema hii simu uingiangi messages.
Nikitaka tu pesa ananiambianga nijitumie.
So hizo ma details mingi siangaliangi.
Kuna hii message anasema hata nikasora anamwambia, najua unajua hii message, anamwambia hey, mimi nashindwa kuvumilia. Hii spirit ya huyu jamaa imeshinda imenisumbua, mimi naona nikitoboa siri. Huyu bwana wako akamwambia ukijaribu kutoboa pia wewe utamfuata 6 feet. Kwani spirit ni kitu ya kusumbua na hata haiwezi kukuattack. Kama inakusumbua nenda kwa kaburi yenye alizikwa ulambe mchanga, mambo ataacha kukusumbua, ama uchome ataacha kukusumbua. Kasoro akamwambia na wewe si unajua tu vizuri mimi sikuwa nataka hii deal, but ni wewe uliniforce na then mlinipea pesa yenye hata haileti shangwe. Sahii hata hiyo pesa inisaidii. Nikishinda nimelala, jamaa anashinda tu akinikujia akiniambia mbona nilifanya watoto wake wateseke. Bwana wako akamwambia, bwana wako akamjibu, akajibu Kasoro akisema wewe ndio, hiyo ni uoga yako. Mbona mimi huwa nitokei? Ni wewe unafikiria, alafu unajua ni venye ilikuwa ya first time kwa kazi. But kuna kazi ingine tena inatokea very soon nitakuita. Kasoro akamwambia mimi sitaki hizo kazi zenyu. Na by the way mimi kitu kinisumbua sana juu jamaa ananiambia hii spirit inanisumbua ikiniambia ni confess, I will confess nikuwe free. Huyo akamwambia then kama unataka kunibetray, kama unataka kutubetray then pia wewe jihesabu umekufa. You are no more. Alikuwa anamaanisha hivyo, hapa ameandika you are not more, but alikuwa anamaanisha you are no more. Jamaa akamwambia heri nikufe but at least nimeongea ukweli. Mimi nimechoka na sijui hata ni nini ilinituma nikuje nifanye na nyinyi hiyo kazi. Sahii huyu jamaa anashinda amenisumbua, hata sina peace kwa maisha yangu. So saa zingine nashtuka hata watoto wangu wanashindwa kwani nimeanza kuwa wazimu. So ujue nitafuata advice yako, but ikikataa nita confess venye ananiambia ni confess na hii story iniondokee. Akamwambia wewe ukitaka kujua mimi nakwanga mjinga, jaribu. Usione nimenyamaza, au usione simba imenyeshewa ufikirie ni paka. Bro, unijui vizuri, ndio nilikupea kazi ya kwanza na hujui tumefanya ngapi. Kasoro akamwambia ni sawa, mimi sitaki grudge na wewe, but acha nifanye kwanza hivyo venye umeniambia. Ikikataa I promise heri mniue. Aha. Akamwambia we enda uchome, we enda Lang'ata uchome kaburi yake na ulambe mchanga, hiyo spirit haitakufuata. Who is that?
Ngoja, kuna kitu sielewi. Hii conversation kulingana na venye naisikia, waliua mtu ama sielewi vizuri.
Ni kuua mtu na ni kama kazi, unasikia hata anamwambia kuna kazi ingine imetokea.
Be, Steve, hebu angalia hapa, wacha kuangalia kando. Yaani Steve, Steve, I'm talking to you. Niangalie. Steve, we ni muuaji.
Tulia.
Ah, usiniite.
Tulia.
Steve, wacha nikwambie tulikuwa tumedanganya. Huyu Steve ana kitu. Steve, usiniongeleshe. Ile machungu nafanya nisikie saa hii. Clinic venye naenda, huyo ajui.
Sasa ni mambo gani umeniletea?
Nyamaza, nyamaza, wacha niongee.
Acha aongee Steve.
Wacha niongee, nipe time, nipe time.
Acha aongee.
Ni mambo gani umeniletea? Delete hizo. Delete hizo. Delete.
Steve,
Steve, acha aongee.
Delete hizo video.
Steve, wajua mtu hajakosa.
Delete hizo video.
Steve, huyu mtu hajafanya makosa.
Delete hizo video.
Steve.
Na nikuue. Hata hiyo nini?